Na hawa watu ndio kanuni yao, Khawarij, Suhuyuni, kanuni yao walivyo wako hivi, hawana adabu kwa wazazi wao, hawana adabu kwa walimu zao, hawana adabu hata kwa waliowazidi umri. Hana adabu na mwalimu wake, hana adabu na aliyomzidi umri. Mnawaona mara nyingi mtu kasomeshwa vizuri na mwalimu wake, baadaye anakuja anaanza kumtukana mwalimu wake, yule mzushi tu, yule kadha kadha kadha. Usifikiri ndio Uislamu sana au kajua sana, Zayuni tu hilo. Tunaona hata angalia humu kwenye mitandao, hawa si ndio wale ambao mara nyingi huwa wanasema kwamba hata picha ni haramu. Sasa siku hizi angalia kinachotokea, inachukuliwa picha ya shekhe fulani, mwenye kuradi anaradi hapo sasa. Akisharadi anachukua picha ya shekhe huyo anaweka pale, anamziba macho tu pap. Ni aya gani au hadithi gani ya Bwana Mtume Muhammad imesema chukua picha za watu kwanza bila ridhaa zao, moja, alafu pili wafiche macho hawa watu. Wapi aya gani au hadithi gani kama sio Uyahudi na Uzayuni huu? Hiyo picha unachukua picha ya mtu mpaka unaweka hapo kwa ridhaa ya nani? Moja. Pili, unaziba macho. Wapi aya au hadithi imesema utapoiweka picha ziba macho? Kwamba ukishaziba macho ndio kunakuwa na uhalali wa picha. Nyie si ndio mnatuambia picha zilizopigwa za kiumbe hai ni haramu, lakini ukiziba macho zinakuwa halali. Sisi ndio masalafi saleh, tunaishi vile walivyoishi sahaba. Sahaba gani alichukua picha ya mtu bila ridhaa yake akamfunika macho? Kwa aya gani au hadithi gani inayosema chukua picha ya mtu funika macho, itakuwa ishakuwa halali hiyo picha wewe kuitumia katika hali za namna hiyo? Upati aya, upati hadithi, utapata hawaya nafsi yake tu, katamani hivyo kufanya kwa nafsi yake. Bid'a hiyo tena, bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar.